The True Story. Ni siku nyingine nzuri tena tumekutana ili tujifunze. Jifunze tabia 30 zitakazokufanya uwe mwenye furaha maishani mwako. Mwandishi ni Fidelis Dan Simulizi, msimuliaji wako ni mimi Fidelis Daniel Mizola. Lakini leo kati ya zile tabia 30 tutajifunza 12 tu. Tabia ya kwanza, kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Tabia ya pili, kuwa na moyo wa kusamehe. Ukisamehe utasamehewa. Tabia ya tatu, kuwa na upendo na kila mtu, maana hujui anaweza akawa na msaada gani kwako. Jitahidi kuwa na upendo na kila mtu, hata yule usiyemjua. Tabia ya nne, kuwa mwaminifu. Hili ni jambo muhimu sana. Tabia ya tano, jiheshimu. Jiheshimu ili uheshimike. Tabia ya sita, badili changamoto kuwa fursa. Ila changamoto isikukatishe tamaa ya kurudi nyuma. Jipe moyo, badili changamoto, ubadilishe maisha yako. Tabia ya saba, chagua marafiki watakaokufanya kufikia ndoto yako. Sio kila rafiki ni rafiki, wengine ni rafiki viatu. Shtuka sasa na ujue yule uliokuwa naye karibu ni rafiki au ni kiatu. Tabia ya nane, si kila tatizo ukabiliane nalo, mengine ni ya kuyaepuka. Tabia ya tisa, usiweke moyoni vitu vitakavyokuumiza. Tabia ya 10, kuwa na imani, ondoa uoga. Uoga uzaa hofu, hofu uzaa kifo. Tabia ya 11, sikiliza ili uelewe, usisikilize ili ujibu. Tambua hilo. Tabia ya 12 na ya mwisho kwa leo, kuwa mwenye shukrani. Unapotoa, unapopokea, jifunze kusema asante. The True Story.